Hili swala la kuweza kufungua lebo bana limekuwa kama siku hizi ni fashion fulani hivi, kwa sababu tumekuta wasanii wengi wamekuwa wakiwasaini wasanii wao, zeni mwendelezo unakuwa kama ni mbovu hivi, wanashindwa kuwasimamia, na hili limekuwa ni gumzo sana kupitia social medias na audience ambao watu wamekuwa wakifuatilia wasanii hao ambao wamekuwa wakisainiwa kupitia lebo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusimamiwa katika kufanya shughuli zao za muziki. Utakumbuka kwamba msanii kama of course anaitwa Stans kutokea pale Bad Nation aliweza kusainiwa mwaka jana mwaka 2024 kutokea bana kama msanii wa Marioo, lakini aliachia ngoma moja tu inaitwa 2025 aliyomshirikisha Ham Marioo mwenyewe, inaitwa bonge moja la track, na ngoma hiyo Marioo aliamua kuipa heshima akaiweka kwenye albamu yake inaitwa The God Son. So kutokea mwaka huu bana, Stans amekuwa kimya sana. Sasa jambo ambalo limekuwa likileta gumzo kwa mashabiki wakisema kwamba where is this guy, yuko wapi kijana huyu? Kwa sababu ni moja ya vijana ambao wenye talents kubwa sana kwenye game. So ukija pia kwa upande wa Mac Voice ameweza Juni 9 mwaka 2024 nilikuwa posti yake ya mwisho kuweza kuposti katika IG yake, lakini pia ngoma yake ya mwisho amefanya akiwa na msanii wa Singeli Meja Kunta. E bwana, ilikuwa ni kama Machi hivi 2024. So maswali kwa ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza mtaani kwamba wasanii hawa wana shida gani? Je, shida ipo kwao wenyewe wameshindwa kusimamiwa au management zao zimeshindwa kusimamiwa? So bana, so ni kitu ambacho watu wengi wametamani sana kukijua. So maoni yangu au kitu ambacho nimekuwa nikifikiria zaidi, naona kama watu wengi wamefungua lebo kwa passion kwamba bana tufungue tu lebo ni bila mipango sahihi. Ukimtazama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafungua lebo na wasanii wanaondoka, yani kama Harmonize ameondoka pale, Rayvanny ameondoka pale, lakini pia Mbosso ameondoka pale, lakini wako vizuri kutokana na usimamizi mkubwa sana ambao wamekuwa wamepewa bana inoma. So inakuja kitu ambacho kinakuwa kinaenda viral sana, engagement yao imekuwa ni kubwa sana, wamekuwa na uhusisho na wasanii wakubwa kutokea Afrika na amekuwa akitoka pale, basi unajua wapi pa kuanzia. Lakini hawa ambao wamekuwa wakifungua, huyo Rayvanny ambaye afungua lebo anakuwa mtu ambaye yani lebo yake of course kama ina msanii mmoja tu ambaye anaitwa Mac Voice ameshindwa kumhandle, ukija kwa Bad Nation ameshindwa kumhandle, so what's poppin bwana, watu wanatakiwa waige kwa Diamond Platnumz, lakini pia wanataka waige kwa Davido ambaye msaini msanii mpya kutoka kwenye lebo yake ya DMW. Watu wanatakiwa waige huko kwa sababu unapokuwa unamsajili msanii anatakiwa apate vitu vingi, kula na vitu vingine kibao. Niambie ni lebo gani ambayo inafanya vizuri kwa hapa Bongo na kwa nini? Mimi naitwa Chris JR msanuaji, keep enjoying.